Mtazamaji wangu wa Hope TV, karibu sana katika wakati mzuri, ikiwa tunaelekea kumaliza mwaka 2019. Ninapenda kushare na wewe mambo machache sana ambayo yatakufanya uweze kufanikiwa mwaka 2020. Na kabla sijaendelea, kwa majina yangu niite Prophetic Daughter, Madam Jacqueline Susan Nyasimbile, mdogo wake na Yesu, napenda sana kujiita hivyo. Lakini kabla sijaendelea pia, na ili uweze kupata mambo mazuri kupitia TV yetu ya Hope TV, napenda tu nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kushare video zetu ya mambo mazuri ambayo utakwenda kuyafahamu, lakini pia utapaswa kuyafanyia kazi mwaka 2020 ili uwe mwaka wako mzuri kabisa. Na mambo muhimu kabisa ambayo ninapenda nikushirikishe, kitu cha kwanza kabisa nataka tu nikwambie kwamba embu samehe na kusahau yale magumu na maumivu yote ambayo umeyapitia kwa mwaka mzima wa 2019. Samehe kabisa, alafu usahau yale mambo magumu ambayo umeyapitia kwa mwaka huu wa 2019. Lakini jambo la pili, tafakari ni wapi ambapo ulikosea. Tafakari wapi ulikosea, alafu fanya marekebisho, alafu mambo yatakaa sawa sawa. Lakini pia jambo la tatu, jenga mawazo chanya. Ya, jenga mawazo chanya katika kufanya yale mambo muhimu na ya lazima. Unajua kuna watu tumekuwa tukilazimisha kufanya mambo ambayo si ya lazima, lakini ni ya lazima ndiyo, lakini sio ya lazima kwa wakati huo. Napenda tu nikwambie kwamba jenga mawazo chanya kwa ajili ya kushughulikia mambo ya lazima, ndiyo hayo ambayo uweze kufanyia kazi. Lakini pia jitahidi kuwa bora, jitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Utawezaje kuwa bora zaidi ya jana? Ni kwa kupitia mafundisho ambayo watu wengine wamewahi kupitia, lakini pia kwa kujifunza kwa kusoma vitabu, kusikiliza watumishi wa Mungu, lakini pia kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa. Yote hii itakuletea matokeo mazuri kabisa, mwaka 2020 ukuendee vizuri. Jambo lingine la tano, nataka tu nikwambie kwamba tia juhudi katika kile unachokifanya ili uweze kutimiza ndoto zako na kuweza kuishi ndoto zako. Ni bidii pekee ndio itakayokusababisha uweze kuachieve your goals. Lakini jambo la sita na la mwisho, napenda tu nikwambie kwamba mpe Mungu nafasi ya kwanza katika maombi, lakini pia kupitia sadaka zako. Mshirikishe Mungu, mfanye kuwa kiongozi wako, na utaona na utashangaa mwaka 2020 jinsi utakavyokuwa vizuri kwako. Na moja kwa moja napenda tu niseme kwamba Hope TV tunakutakia maandalizi mema ya 2020. Hakuna lisilowezekana.